Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Kutoka leo mauti hakuna tena.
From today, there's no death.
Kitabu cha Yeremia sura 23
Jeremiah 23.
na mstari wa 23 mpaka 27, alafu tutaeleza.
We're going to read verse 23 and we're going to continue.
Anasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, si Mungu aliye mbali.
It say, I'm the Lord that is very near, and I'm not the Lord that is very far.
Anasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Is there any person that can hide in a secret place that I won't see him?
Asema Bwana.
Says the Lord.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Is either heaven and earth filled by me?
Asema Bwana.
Says the Lord.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo,
I have heard the prophets that they prophesying lies.
wanaotabiri uongo kwa jina langu,
They prophesy lies on my name.
wakisema nimeota ndoto.
I dreamed a dream.
Kwa hiyo mtu anaposema nimeota ndoto,
Once a person says, I dream a dream,
kibibilia unatabiri kama nabii.
in the Bible, you're prophesying as a prophet.
Angalia Biblia ilivyosema,
Look what the Bible says.
wanatabiri uongo kwa jina langu
They prophesy lie on my name.
wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
They're saying, I've dreamed a dream, I've dreamed a dream.
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
For how long these things will be in the heart of lying prophets?
Manabii hawa wenye udanganyifu
These prophets that carry lies in their heart, in their own hearts.
katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
They think they'll make my people forget my name by their dreams.
Wanamhadithia kila mtu na jirani yake,
They tell everyone and their neighbors.
kama vile baba zao walivyolisahaulisha jina langu kwa ajili ya Baali.
Like their fathers, how they try to make people forget my name using Baal.
Sasa zamani
Now, in the old time, there was one time
ilitokea wakati kila mtu anaota ndoto,
everybody was dreaming.
na zile ndoto wanaambiana majirani zake,
And they were telling each other the dreams.
na zile ndoto zikawaondoa watu kwenye kusudi la Mungu.
And those dreams took people out of purpose of God.
Ndoto ni njia pia ya watu ama kufuata Mungu ama kupotea.
Dream is a way either to follow God or to be disappear.
Ndio maana Mungu alipotokea
That's why when God came,
aliwafundisha ama kuzifunua zile ndoto ambao wanaambiwa na wale watu wanaozisema zile ndoto.
he teach people about the dream that they hear from people.
Wale watu sifa yao ya kwanza,
Those people, the first thing they heard is,
Biblia inawaita kwamba ni wadanganyifu.
Bible called them the liars.
Umeona hapo?
You see there?
Utawatambuaje?
How will you know them?
Kila mtu anaweza kaota ndoto,
Everybody can dream a dream,
lakini elewa ulimwengu wa roho ili ukufikishe kwenye njia fulani ya ulimwengu wa roho,
but understand the spiritual way. If it's taking you to a spiritual way,
ama njia ya Mungu ambayo Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
or the way of God that Jesus is saying, I am the true way.
Na tunajua Yesu kila anayemwamini ndio anapata hiyo njia.
And we know that everybody who believes in Jesus, he gets the way.
Ndio mwanzo wa kutembea na Mungu.
That is the beginning of a person working with God.
Lakini kuna namna ya kuondolewa kwenye hiyo njia.
But there is a way of being taken out of that way.
Adui aliyetajwa hapa ametajwa Baali,
The enemy that was mentioned here is Baal.
naye anaweza akaleta ndoto ndani ya watu,
And he can bring dream in the people's hearts.
lakini zile ndoto, kuota sio shida, kukutabiria sio shida, lakini utawatambuaje kwamba wako kwenye njia ya Mungu au sio ya Mungu?
But those dreams, to dream is not a problem. To be prophesied is not a problem. But how will you know them? If they're in the God's way or not?
Biblia imeweka wazi, inasema ni waongo.
Bible is putting it openly.
They say they're liars.
Anasema ni wadanganyifu.
They lie.
Maana yake katika maisha ya kibinadamu utaona wale watu ni waongo, mara nyingi si waaminifu,
That means in the physical life, you see those people that are liars. Mostly they're not faithfully.
hawasimami kwa uaminifu.
They do not stand by faithfully.
Kama mtu awaye yote hasimami kwa uaminifu katika maisha yake,
If any person is not standing faithfully in his life,
mtu huyu akija kukwambia nina ndoto,
that person come and tell you, I have a dream.
hata kama anazisema ni za kweli,
Even if he say it's true,
unatakiwa usiziamini.
You're not supposed to believe them.
Unatakiwa uende kwa Mungu.
You're supposed to go back to God.
Wewe kama unafuata njia ya kweli, lazima ufuate kwa Mungu, kamuulize Mungu,
And if you're following you must go back to God and ask him.
ndipo Mungu atajifunua kwako.
Is then God will reveal himself to you.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maana watu wengi walidanganywa, naona kitu fulani, naona kitu fulani, na kuoneje. Sikiliza, hata mapepo yanajua historia ya nyumbani kwenu kabla hujazaliwa.
Many people were lied. I have seen this, I've seen that. Let me tell you, even demons, they know your history, that where you come from.
Unataka nikwambie uelewe?
Do you want me to tell you so you may understand?
Shetani anaelewa historia ya maisha yenu kabla wewe hujazaliwa.
Devil, he understands the history of your life before you were born.
Mungu anaelewa kizazi chako kilichotoka tangu mwanzo kabla hujazaliwa.
God understands your generation from the beginning before you were born.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura 22,
The Bible says in the Revelation chapter 22,
anasema siku hiyo ya hukumu, anasema vitabu vitafunguliwa.
it says that day of judgment, books will be opened.
Kitabu cha mauti na kuzimu navyo vitafunguliwa.
The book of death and hell, they'll be also opened.
Kitabu cha mauti na kuzimu kitaletwa kwa Mungu,
The book of death and hell will be brought in the eyes of God.
maana yake kiko kwa shetani.
That means it is with devil.
Shetani ataleta ushahidi kwa Mungu,
Devil bring and testifying to God.
atauleta kwa Mungu kumwambia mtu huyu, kwa nini usimhukumu wakati njia zake zilikuwa ni njia zangu?
He will say, why don't you judge this person once his ways are my way?
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Kama shetani ameshikilia kitabu cha mauti na kuzimu,
If devil is holding the book of death and hell,
na Biblia inapanuka sema naye ikatoa wafu wao.
and as the Bible says, it's going to bring the death.
Shetani ni ufalme,
Devil is a kingdom,
naye ana watu wake, na Mungu naye ana kitabu, naye ameandika majina ya watu wake.
and he has his own people. And the God also has a book, and he has write the name of his own people.
Kwa hiyo namna ya kukuondoa kwenye njia, shetani atakuja hapa kwenye Biblia anaitwa Baali, anakuja kwa njia ya njozi.
So the way to take you out of a good way, the devil may come to you like in the Bible, like Baal, he comes through dream.
Watumishi wake watakuja kwako kwa njia ya njozi,
His servants will come to you through dreams.
wataona maono kwa ajili yako,
They will see vision by you.
na watakapoona maono ambayo wataletewa na Baali, na Baali anajua kizazi chako,
And once they see the visions that Baal will bring to you, and the Baal knows your generation, will tell you your news.
atakwambia habari zako. Atakapokuambia habari zako, utajuaje huu ni ufalme mwingine?
Once he tell you about you, how will you know this is another kingdom?
Utaujua kwa sababu ya sifa walionao hao wenye kubeba ndoto na maono.
You know about them, how they testify lies.
Biblia inasema ni waongo.
Bible says they liars.
Biblia inasema si waaminifu.
Bible says they not faithfully.
Awaye yote ambayo si mwaminifu kwenye maisha yake, kwenye biashara yake, kwa majirani zake, kwenye ndoa yake, hata kama amekuletea ndoto, ujue zinatoka kwa Baali.
Any person that is not faithful in his life, in his business, in the neighbors, in his marriage, even if I've brought to your dream, just know they come from Baal.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haijalishi zimefremiwa kiasi gani.
It doesn't matter how good they look, because the Bible tells me God,
Maana Biblia inaniambia Mungu anawarehemu vizazi kutoka cha kwanza mpaka cha nne wanipendao.
He's a merciful from the first to the fourth generation of those who loves him.
Na Mungu anahukumu kizazi cha shetani cha kwanza mpaka cha nne wamchukiao.
And the God judged the generation first to fourth of devil to those that hate him.
Na wale wana njia zao.
And they have their own ways.
Na wana wa Mungu lazima wawe na njia zao.
And the children of God must have their own ways.
Sema amina kama unalewa.
Say amen if you understand.
Maana Mungu ameniambia kuna watu Wengi wamepotoshwa katika ulimwengu wao wa roho
Because God told me There are many people that have taken out of their ways spiritually because of the dream.
kwa sababu ya kuletewa ndoto. Wanatabiriwa juu ya ndoto.
They were prophesied by dreams.
Mtu anapokuletea ndoto, Biblia inasema anatoa unabii kwako.
Once a person brings a dream, the Bible says is prophesying on you.
Na wengine wamepokea hizo kutoka siku hiyo, ulimwengu wao wa roho ukaharibika.
And some, they have received those. From that day, their spiritual heavens were ruined.
Kwa sababu unapopokea kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, ama kikuweka sawa ama kikuondoa katika njia iliyo sawa.
Once you receive it, there is something will happen spiritually. It either put you in a good way or take you out of the way of.
Utawajuaje watumishi wa kweli
How will you know the true servant?
ambao wana unabii wa ndoto za kweli?
That is, they have a prophet of true dream.
Unaweza ukazijua kwenye ule mstari wa 28 mpaka wa 29.
You may know them. Chapter 23, verse 28 to 29.
Yes. Biblia inasema hivi, nabii aliye na ndoto
The Bible says, a prophet that has a dream, let him say the dream.
na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu.
And who have my words, let him say my words truthful.
Kwa uaminifu.
Truthful.
Biblia inasema makapi ni kitu gani kuliko ngano?
The Bible says, what is ashes than goods?
Asema Bwana.
Says the Lord.
Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana.
Is it my word not like fire, says the Lord?
Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
And like something that breaks stones in pieces.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Angalia hapa anavyosema.
Look what he says here.
Utajuaje nabii wa kweli anapokuambia ndoto zake?
How will you know the true prophet when he tells you the dreams?
Sifa yake imeandikwa hapa.
His sign is written here.
Yeye aseme ndoto yake, na aliye na neno langu aseme neno lake kwa uaminifu.
Let it say the dream or my word faithfully.
Sio wababaishaji.
Not scammers.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio matapeli.
Not scammers.
Sio waongo.
Not liars.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaziweza kuzijua historia za maisha yao.
You may know the history of their lives.
Akisema mimi ni mtumishi, kuna watu wanamshuhudia.
If he says, I'm a servant of God, there are people can testify about it.
Akisema mimi ni mtakatifu, niko nahudumiwa kanisa fulani, unajua njia zake.
If he say, I am a holy and I go to such church, you may know his way.
Wanajua na mwenendo wao,
You may know his actions.
anapotoka na anapoingia.
Once he go out and once he come in.
Mtu anapokupa ndoto ni mwaminifu,
If a person is giving you a dream, is it faithfully?
mwenendo wake ni uaminifu,
Is it his way are good?
ana kibali kwa watu wengine.
Does it have favor from other people?
Sema amina.
Say amen.
Kama si mwaminifu, ni mbabaishaji.
If he's not faithful, he's a scammer.
Kila wakati anasema sisi ni udongo tu, sisi sio wakamilifu.
As every time he say, we just so will, we are not perfect.
Kama si mkamilifu, basi ndoto zake angeletewa za maonyo, atengeneze mwenendo wake kwanza kabla hajakuletea za kwako.
If you're not perfect, then the dream shall be a warning to him to fix his way before he come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inaniambia watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora,
Because the Bible tells me, the holy that are in the world, those are the better.
ndio ninaopendezwa nao.
Those are pleased by them.
Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu.
God is holy. God is faithful.
Anayekuletea ndoto lazima awe mwaminifu.
A person brings a dream to you must be faithful.
Kama si mwaminifu, tupilia mbali na ndoto zake.
If he's not faithfully, just throw it out with his dreams.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Watu wengi wameharibiwa njia zao za kiroho na magonjwa yakapata nafasi, mapigo yakapata nafasi, mikosi ikapata nafasi. Chanzo chake walipokea ndoto.
Many people, their ways of spiritual were ruined because of the dream. They started having suffering and sickness because of dreams.
Sio kila ndoto inayekuja unafikiri za Mungu.
It's not every dream comes from God.
Ndoto nyingi zinaletwa na Baali.
Many dreams are brought by Baali.
Unamjua Baali?
Do you know Baali?
Kuna manabii 400 na kuna wengine wa Baali 400. Kwa Baali anaongea nao kwa njia ya ndoto.
And Baali was talking to them through dreams.
Lakini walipokutana na mtu mwaminifu anaitwa Eliya nabii,
But once they met an Elijah, a true prophet from God,
Eliya alibadilisha nchi, Mungu akaitawala.
Elijah changed the country and God took over the country.
Waaminifu ndio watakaorithi nchi.
Faithful people will take over the country.
Ndipo ndoto za kweli zinapojifunua kwa watu wake.
Is then the true dream will reveal himself to the right people.
Sema amina.
Say amen.
Kamati ya maandalizi ya semina, makongamano na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya kufunguliwa na kutengwa na roho za mizimu, hii ikiwa ni hatua ya pili.
Semina hii itaanza tarehe 9 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Ndiyo, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa mbali na mikandamizo ya adui. Semina hii itafanyika katika kanisa jipya la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya jijini Arusha.
Wewe unajua agano ama hulijui? Mungu ameingilia kati kwa sababu umekiri kwa moyo wako wote. Walikufunga wakasema hautatoka. Oh, umempenda Mungu akakufundisha agano. Leo natolewa. Nyumbani kwenu mnakufa. Hakuna wazee wa miaka 60. Mkifika miaka 45 kwenda 50 watu wanakatika, wanakufa. Alafu wanaambiwa ni pressure, wanaambiwa ni ugonjwa wa moyo. Hiyo roho inaondoka. Hiyo roho inavunjwa kwenye kizazi chako, lakini kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Hii si ya kukosa. Kumbuka, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa maelekezo wasiliana na namba hizi zifuatazo: 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.
Kila kitu kilichouawa,
Everything that is dead.
waliua vitu vyako wakakunyang'anya kibali.
They killed your things and they took the favor from you.
Walinyang'anya kibali.
They took your favor from you.
Unapita mahali unapopita kwa sababu ulinyang'anywa kibali cha utajiri.
You are going through what you're going through because they took the favor of your wealth.
Unapita unapopita, walikuwahi kukunyang'anya kibali cha utumishi wako.
You are going through what you're going through because they stole the calling.
Sio jambo lililofanyika sasa hivi.
It's not that what's happening now.
Waliona kibali chako nyuma,
They saw your calling long time ago and they captured it.
wakakikamata, ndipo waachalia mateso juu yako.
That's when they spoke suffering over you.
Walionyang'anywa kibali
Everyone that their calling has been stolen, their favor has been stolen.
kwa jina la Yesu Kristo, nasema utoke huko,
In Jesus Christ's name, I say, get out of there.
narejesha kibali chako.
I give you back your favor.
Walionyang'anywa kibali
Anyone that their favor has been stolen,
wakawa kama fukara nyikani.
and they became like poor people in the desert.
Bwana ananiambia utoke huko.
God is telling me, get out of there.
Jesus, kila kifungo
Yesu. Every type of bondage that they bind you with,
walichokufunga baada ya kukunyang'anya kibali,
after they took the favor from you, you are being set free.
unafunguliwa. Iko nguvu ya kukufungua, uko uweza wa kukuinua.
There's a power that's going to set you free. The might to lift you up.
Jesus,
Yesu.
Bwana anakufungua na kurejeshea kibali.
Lord is setting you free and giving you back your favor.
Kuna watu wako hapa ni wazazi.
There are some people here who are parents.
Kuna watu wako hapa watoto wao wamepishana nao, hawakai nyumbani, na hata hujui hatima ya watoto wako,
There are people who their children that they had some conflicts and the children are not at home. They don't even know what to do.
maana hao ni warithi wako.
Because those are your inheritors.
Hata kama hauongei, lakini nauma moyoni, unasema nitafanya nini na umri wangu unaenda na watoto siwaoni kwenye mwelekeo.
Even if that you cannot say, but it's hurting, you're saying that you do not see the children. What am I going to do with the inheritance?
Bwana ananiambia walimdolea watoto wako kibali,
God is telling me they took the favor from you, from your children.
wakawanenea maneno mabaya.
And they spoke very bad words over them.
Hata kama unakosana nao, kuna roho ya kukosesha uliotupiwa watoto wako.
Even if you had a problem with them, there's a spirit of misleading that their children have been put over them.
Mungu ananiambia anakumbuka huo uzao wako,
God is telling me he remembers your children
kwa sababu umemjia yeye kwa uaminifu.
because you have come to him faithfully.
Anapigana vita sasa kurejesha kizazi chako.
He's fighting your battle now to bring back your children.
Wale watoto wako watakuwa wazuri.
All your children will be good children.
Ninawaita mahali kokote walikofungwa.
I'm calling them wherever they are bound.
Naita hao watoto wako walikofungwa.
I call your children where they are bound, where they are imprisoned.
Naita huo uzao wako ulikofungwa.
I call your children wherever they may be bound.
Utoke kuja kwako.
You come and they come over to you as a parent.
Kama Lazaro alivyofufuliwa,
Just like the way Lazarus has been raised, God is raising your children.
Mungu anafungua uzao wako. Uzao wako unafunguliwa.
Your children are set free.
Hatima yako inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Your destiny has been set free. In Jesus' name.
Yes.
Deal.
Yes.
Deal.
Kila mahali
All over the place.
waliokufunga kwa kujua Ama kukukuonea.
Anyone that bind knowingly or unknowingly, all the way back you're set free.
Mpaka kule nyuma unafunguliwa. Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Ninaona mtu aliyefungwa tumbo lake
I see someone, the stomach is bound.
na ameteseka muda mrefu.
And you have suffered for a long time.
Wakajiapisha, nasikia Mungu anasema hii ni kamba ya mauti.
God is telling me this is a rope, the death of rope of death.
Yes. Hii ni kamba ya mauti.
It's a rope of death.
Umefungwa kiuno chako.
God,
Bwana anakufungua kwa jina la Yesu.
God is setting you free in Jesus' name.
Kamba ya mauti out.
That's a rope of death out.
Kamba ya mauti
Rope of death
uliofungiwa kwenye kiuno chako
that has been tied on your waist.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wewe ni nani?
Who are you?
Tumempiga tu.
Mmempiga nini?
Kila kitu piga piga. Na mtoto wake yule pale tumempiga yule pale.
Mmempiga nini?
Tumempiga ana maana. Toa fahamu zote, akili zote hamisha. Taka taka tu ana maana yote. Huyu hapo.
Ninyi ni akina nani mliompiga?
Huyo.
Who are you that tormenting this family?
Watoto wake hawa bwana.
Hamtaki.
Watoto wake nini mwana? Watoto. Huyu hapo anachungulia tumempiga. Na uwezo.
Nauliza ninyi ni roho gani?
I'm asking you, what kind of spirit are you?
Na mko wangapi?
And how many are you?
Wengi.
Wengi. Mmekaa wapi?
Kote.
Where are you settling?
Kichwani. Kazi yenu nini?
Tunapiga.
Mnapiga.
Tumempiga familia, tumempiga uchumi, tumempiga kwenye magonjwa.
Piga familia.
Piga, piga naye mwenyewe, piga ile ambayo tumempiga ugonjwa. Taka taka tu hii, kwani nini? Atakuwa yeye nani bwana? Ye nani? Ye nani? Eti oh sijui watoto, mara sijui uchumi, mara sijui nini.
You can see the evil spirit manifesting.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmempiga.
Tumempiga.
Afunguliwe.
To be set free.
Afunguliwe.
Should she set free?
Na anapofunguliwa huyo, kila mtu aliyepigwa familia, aliyepigwa uchumi, naye anawekwa huru.
Once she's set free, anyone that is family has been tormented and the finances, you're free.
Sema moja. Sema mbili.
Say 1, 2, 3, and 5.
Sema tatu na mwisho. Out.
Toka.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nimeteseka. Moyo ndani ya miaka karibu 20. Moyo wangu unacheza na nakosa nguvu. Nakosa nguvu. Nimebeba imani. Nimebeba imani. Naomba Mungu madhabahu yaniponye. Ninaamini Mungu nayemtumikia wewe na mimi aniokoe. Nimechoshwa na mateso. Nimesarenda. Ndio maana nimekuja. Nisaidie Yesu. Nimechoshwa miaka 20. Moyo unanibana. Miaka 20 moyo unanibana.
Basi tulia, tulia. Moyo unafanyaje?
Moyo unanibana.
Unakubana.
Unanibana, unaninyima pumzi.
Nakunyima pumzi.
Usiku silali, nalala nimekaa. Silali.
Usiku ulali, unashinda umekaa.
Nalala nimekaa, naegemea mito, nilala nimekaa.
Haya, sawa. Leta mkono wako.
Give me your hand.
Leta mkono wako. Shika mkono.
Hold my hand.
Angalia.
Look.
Maana yake nguvu ya adui ino halali kumshika moyo wake, kumiliki moyo wake.
This is the power of the enemy that has the right to bind her.
Wewe ni nani ndani ya moyo huu?
Who are you in this body?
Ni bibi yake.
Bibi yake. Unafanya nini bibi yake hapo?
Tunayo tutoe yake, ndio maana nimempa magonjwa aendelee kuteseka, asio na mtu wa kuinuka. Ndio maana tunaendelea kumuyumbisha kila sehemu.
Kazi yako nini we bibi?
Azidi kuchanganyikiwa, asimtafute huyo Mungu. Lakini hapa tunaona tunaumia, tunaona tunateseka.
Unateseka. Sasa simumwachie, anakosa gani?
Tenda wapi? Tenda wapi?
Mlipokuja hapa mlitoka wapi? Mlikuja hapa mlitoka wapi?
Kuzimu.
Mtoka kuzimu. Kwa hiyo sasa kama ni kuzimu, si urudi huko kwenu kuzimu. Umekaa wapi?
Tumekaa
Wapi? Ondoa na urudi kuzimu. Baba, asante, uhalali wowote ulio ndani yake uondolewe kwa jina la Yesu.
Father, thank you. Any right that's within it to be released. In Jesus' name.
Amen. Uko huru.
Amen.
Kwa majina naitwa Arnold Mushi. Tangu nilipofika kwenye madhabahu hii nimemuona Mungu sana.
Nilikuja kwa ajili ya tatizo la mtoto.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa na tatizo la kuchanganyikiwa. Alipata tatizo tangu mwaka jana mwezi wa 10.
Ndio.
Alianza kama vile kuota ndoto. Wakati amelala anaanza kama kuimba nyimbo za shuleni, anahesabu, anakuwa kama anaongea, anacheka na wenzake. Lakini ukimwamsha anakuambia nilikuwa na mwalimu fulani alikuwa anatufundisha wenzangu.
Kwa hiyo hilo tatizo lilikuwa la muda gani?
Hilo tatizo limedumu takribani kama mwaka mzima.
Ndio likapelekea wewe kuja hapa.
Ndio mtumishi.
Na baada ya kuja mtoto ameombewa, nini kimetokea?
Baada ya kuja tu, kwanza mimi mwenyewe nimefunguliwa kwa sababu nilikuwa na uchungu sana. Na nilikuwa kama vile nataka na mimi kama kuchanganyikiwa kwa sababu sielewi nini cha kufanya. Lakini nilivyoingia tu kwenye hii madhabahu, akili naona zilirudi vizuri, nikawa na amani na utulivu na nikaweza kujua namna ya kumtafuta Mungu.
Amina.
Mtoto wangu mdogo pia na yeye alifunguliwa kwa sababu kuna siku alikuja kwenye ibada hapa, ibada ikiwa inaendelea, akadondoka, akaja hapa mbele. Namshukuru Mungu baada ya kuondoka hapo akawa amefunguliwa, kwa sababu ilikuwa hata ukimpa chakula akikaa hapo anashangaa tu, hajui kama anatakiwa ale chakula.
Kwa hiyo sasa amefunguliwa.
Amefunguliwa Na mimi nimefunguliwa.
na wewe umefunguliwa. Na mtoto amefunguliwa, sasa anarudi shule ama yuko wapi?
Niko nao wote. Wote walikuwa na shida.
This mister is testifying that he have two children that made him to come to this church. He didn't know the church before, but one of his son was suffering of a spirit of confusion. He was speaking of himself in the middle of the night, singing. And once you wake him up, he will say, I was with this teacher from school. But when he brought the son here and he received the prayer, now he's well. And the second son was not eating. Even if you give him food, he will just sit, he won't eat. But that also have been done by the glory of God.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi. Mtoto yuko wapi?
Clap for Jesus.
Abigail njoo.
Wangapi wanakumbuka watoto walikuwa wanaanguka, hasa sijui ndio huyu haka kakike. Hata Jumapili tumemfungua wa mwisho hapa baada ya watu kuondoka kanisani.
Even last Sunday we delivered this one after people left for home.
Simama hapa na baba.
You can see they're very young.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Waambie ondoke. Haya, chukua mizigo yenu. Chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Chukua kila kitu. Chukua. Chukua haraka na muondoke. Muondoke, msirudi hapa. Kwa jina la Yesu. Amen. Yesu amekufungua. Unampenda Yesu? Hawatakurudia tena. Sawa mama? Nenda ukasome kwa bidii.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo nasema sasa Mungu amewafungua, wako huru.
Ndio mtumishi.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus because now they are delivered.
Nani amekufungua? Ni Yesu.
Oh, the young lady is testifying that is true what the dad was testifying. She's saying it's Jesus that healed her.
Oh, Mungu akubariki, hali hiyo haitarudi tena. Hebu mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Clap for Jesus.
Nendeni na uzima huo na watoto. Asanteni sana. Amina.
Kamati ya maandalizi ya semina, makongamano na mikutano ya Injili chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya kufunguliwa na kutengwa na roho za mizimu, hii ikiwa ni hatua ya pili. Semina hii itaanza tarehe 9 hadi tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Ndiyo, ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa mbali na mikandamizo ya adui. Semina hii itafanyika katika kanisa jipya la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya jijini Arusha.
Wewe unajua agano ama hulijui? Mungu ameingilia kati kwa sababu umekiri kwa moyo wako wote. Walikufunga wakasema hautatoka. Oh, umempenda Mungu akakufundisha agano. Leo natolewa. Nyumbani kwenu mnakufa. Hakuna wazee wa miaka 60. Mkifika miaka 45 kwenda 50 watu wanakatika, wanakufa. Alafu wanaambiwa ni pressure. Wanaambiwa ni ugonjwa wa moyo. Hiyo roho inaondoka. Hiyo roho inavunjwa kwenye kizazi chako, lakini kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Hii si ya kukosa.
Kumbuka, ni siku 3 za kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa maelekezo wasiliana na namba hizi zifuatazo: 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.